Ipo na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 4 asubuhi. Pita na zako. Ustazi Idi Zuberi wa Mkele anasikitika kutangaza kifo cha shemegi yake Hamadi Juma Pondeza kilichotokea hospitali ya Lumumba. Habari ziwafikie Sheikh Sabiti Noman Jongo wa Mbweni, Bi Shemsa Mohamed Saidi wa Mwera, viongozi na waumini wa Masjidi Rahman Amani Freshi, wana ahli tarika wote popote walipo na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 4 asubuhi. Pita na zako. Watoto wa Hamisi Ramadhani wa Ukongoroni wanasikitika kutangaza kifo cha ndugu yao Vuwai Hamisi Ramadhani kilichotokea leo. Habari ziwafikie watu wote wa Kongoroni, watu wote wa Dunga, watu wote wa Kibele Mafutani, watu wote wa Chwaka, watu wote wa Marumbi, watu wote wa Charawe na Mwembebeni na kila anayehusika na msiba huo. Maziko atakuwa leo saa 8 mchana Ukongoroni. Watoto wa Hamisi Ramadhani wa Kongoroni wanasikitika kutangaza kifo cha ndugu yao Vuwai Hamisi Ramadhani kilichotokea leo. Habari ziwafikie watu wote wa Kongoroni, watu wote wa Dunga, watu wote wa Kibele Mafutani, watu wote wa Chwaka, watu wote wa Marumbi, watu wote wa Charawe na Mwembebeni na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 8 mchana Ukongoroni. Maalim Hamisi Haji wa Uzi Mjini anasikitika kutangaza kifo cha ndugu yake Hamadi Juma kilichotokea hospitali ya Lumumba. Habari ziwafikie watu wote wa Melinane, majirani wote wa Ngalawa, wafanyakazi wote wa benki ya watu wa Zanzibar, ukoo wa marehemu Amina Fadhil wa Kombeni, wafanyakazi na wanafunzi wa skuli ya Highview na kila anayehusika na msiba huo. Maziko atakuwa leo saa 4 asubuhi. Pita na zako. Maalim Hamisi Haji wa Uzi Mjini anasikitika kutangaza kifo cha ndugu yake Hamadi Juma kilichotokea hospitali ya Lumumba. Habari ziwafikie watu wote wa Melinane, majirani wote wa Ngalawa, wafanyakazi wote wa benki ya watu wa Zanzibar, ukoo wa marehemu Amina Fadhil wa Kombeni, wafanyakazi na wanafunzi wa skuli ya Highview na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 4 asubuhi. Pitana zako. Na Bi Mwajuma Hamisi wa Michungwa Miwili anasikitika kutangaza kifo cha mtoto wake Hamadi Juma Pondeza kilichotokea hospitali ya Lumumba. Habari ziwafikie watu wote wa Michungwa Miwili na Mfenesini, wanafunzi wote waliosoma chuo cha marhum Bi Mtumwa Hassan wa Mfenesini, ukoo wa Bwege wa Bumbwini Mafufuni, ukoo wa marhum Bi Mtumwa Hassan popote ulipo na kila anayehusika na msiba huo. Maziko atakuwa leo saa 4 asubuhi Shangani. Pita na zako. Bi Mwajuma Hamisi wa Michungwa Miwili anasikitika kutangaza kifo cha mtoto wake Hamadi Juma Pondeza kilichotokea hospitali ya Lumumba. Habari ziwafikie watu wote wa Michungwa Miwili na Mfenesini, wanafunzi wote waliosoma chuo cha marhum Bi Mtumwa Hassan wa Mfenesini, ukoo wa Bwege wa Bumbwini Mafufuni, ukoo wa marhum Bi Mtumwa Hassan popote alipo na kila anayehusika na msiba huo. Maziko atakuwa leo saa 4 asubuhi Shangani. Pita na zako. Mwisho wa matangazo ya vifo.
Wa inna ilaihi rajiun. E Mola, wasamehe maiti wetu na uwarehemu wote kwa jumla. Amin, amin.
Na msikilizaji, unaendelea kusikiliza ZBC. Hivi sasa ni saa 12 na dakika 39.
Na msikilizaji, hii ni ZBC. Hivi sasa ni saa 12 na dakika 40.
Funga safari, tazama Tanzania.
Assalamu alaikum na habari za asubuhi, msikilizaji wa ZBC popote pale ulipo, na kukaribisha katika kipindi cha habari za mawio leo Alhamis tarehe 24 Julai sawa na mwezi 28 mfungo 4. Wa kukuunganisha na waandishi wetu ni mimi Aziza Hassan nikiwa na mwenzangu Msham Juma. Miongoni mwa habari tulizonazo asubuhi hii, mtoto mchanga mwenye jinsia ya kiume ameokotwa na hukumu ya kifungo cha maisha jela kimemshukia raia wa Uganda. Ni kwa nini? Na kusihi uendelee kututegea sikio hadi tamati ya kipindi hiki, lakini kabla ya yote tuwasikilize wadhamini wetu.
Mishai, mbona hima hima waenda wapi?
Mzee BJ, ndo naelekea dukani kununua mabati kwa ajili ya kuwezekea nyumba yako.
Sasa nisikilize, kichwa chako nakijua. Nyumba yangu haiwezeki na bati lolote, ili mradi bati. Nimeshafanya chaguo nsikie. Na chaguo langu ni mabati ya Bushan kutoka Ryan Mabati. Nukta. Sio niwezekee bati jepesi kama pazia hivi, wajua wa adha ni mshufani India kula ya na nusu. Maana yake mabati haya yametoka India na yana kilo 6.5. Santanali halala laukana aluminium.
We, hayo ni mabati hayo.
Haswa ado mabati ya Bushan kutoka Ryan Mabati. Yana aluminium nyingi na sababishi kutu kama ya mengine haya. Nimemaliza.
Karibu Ryan Mabati ujipatie ofa maalum ya mabati bora na imara ya Bushan yenye mgongo mpana na mgongo mdogo, yana urefu wa futi 10 na upana futi 3, mgongo 12, ya rangi na ya kawaida. Fika kwenye ofisi zetu mpya zilizopo Raha Leo kwenye Mkunazi, kituo cha daladala, ujipatie Bushan Bati kutoka Ryan Mabati kwa bei ya jumla na rejareja kwa 18,000 kwa bati moja. Uhakika wa garantii ni miaka 10. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0777 577 777. Wote mnakaribishwa.
Bati mbati, ila mabati kutoka Rayani mbati zaidi.
Ni kweli.
Mkuu wa Chuo cha Afya, Sayansi na Teknolojia Victoria kilichosajiliwa na NACTE kwa namba za usajili REG mkwaju HAS mkwaju 277P anapenda kuwatangazia nafasi za masomo mkupuo wa Septemba kwa mwaka wa masomo 2025 2026 katika fani zifuatazo: Diploma in Clinical Medicine, yani stashahada ya afisa tabibu. Sifa za kujiunga ni alama D4 zikiwemo physics, chemistry na biology. Diploma in Pharmaceutical Sciences, yani stashahada ya ufamasia. Sifa za kujiunga ni alama D4 za kidato cha 4 zikiwemo chemistry na biology. Diploma in Primary Education Science and Arts, yani ualimu wa ngazi ya msingi. Diploma in Early Childhood Education, yani stashahada ya ualimu wa maandalizi. Sifa za kujiunga ni ufaulu wa alama D4 kwa daraja la pili, yani Division 2, au cheti cha ualimu pamoja na ufaulu wa daraja la tatu. Pia waliohitimu kidato cha 4 kwa ufaulu wa alama D2. Chuo kinatoa kozi zifuatazo: Laboratory Assistant, yani msaidizi wa maabara, Business Operation Assistant, yani BOA, Information Communication Technology ICT, pamoja na Civil Drafting, yani uchoraji wa ramani. Chuo kipo Bububu Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba zifuatazo: 0776 805783 au 0693 858494 au 0715 148641 na 0779 900529. Na kwa upande wa Pemba tunapatikana Machomane, jengo la Victoria. Vile vile tupigie kwa namba zifuatazo: 0714 105725 au 0777 718443 au tembelea website yetu www.vistis.ac.tz na kwa email info@vistis.ac.tz. Huduma za hostel zinapatikana, ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu. Victoria Institute, after darkness comes light.
Shukran wadhamini. Moja kwa moja tunakianza kipindi chetu kwa taarifa yake Amina Suleiman.
Ghala linalohifadhiwa rangi linalomilikiwa na mfanyabiashara Abdul Kadir Abdulrazak jana majira saa 8 mchana huko Mkunazini, mtaa wa Kibokoni, limeteketea kwa moto na kusababisha hasara kubwa kwa mfanyabiashara huyo. Mmiliki wa ghala hilo ameeleza hasara iliyopatikana kutokana na tukio hilo.
Chanzo cha moto sielewi ni kitu gani, kwa sababu hapa hapana umeme, ni store tu, umepigwa simu zinawaka moto. Mimi nakuja kujiuliza huu moto umewaka wakaje? Yani kiufupi, nimemalizika wote, kilichokuwa changu kimekwenda na mizigo ya watu pia imekwenda.
Sheha wa shehia Mnazi Mmoja Muhammad Juma amethibitisha kutokea kwa janga hilo na kutoa wito.
Zaidi wenzetu hawa wanaofanya biashara wenye maghala, jambo la kwanza ni kutizama aina ya bidhaa anayoiweka iko vipi kwa mazingira yetu, usalama wa lile eneo vile vile uko vipi, kwa sababu wengi katika hao wafanyabiashara hawana nafikiri utaalamu wa kujua kwamba zile bidhaa zao walizonazo nyingine ziko za aina gani, kwa sababu vitu kama rangi ni vitu ambavyo vinatengenezwa kwa kemikali ambazo ni mchanganyiko wa mambo mengi. Kwa hivyo ni muhimu kutambua hilo kwanza, na hata uwekaji wake wajue namna gani wanaweza kuhifadhi na kujiweka tayari na wao pindipo likitokea tukio la moto waweze kuukabili kwa namna gani.
Mkuu wa kikosi cha zimamoto na uokozi Zanzibar, Kamishna Rashid Mzee Abdallah ameeleza walivyofanikiwa kuudhibiti moto huo.
Kwenye saa 8:25 tulipigiwa simu kwamba kuna tukio la moto Mkunazini nyuma ya kituo cha polisi. Tukafika hapo, wazimaji moto wakaanza kuzima moto huo, lakini tulipofika tukagundua kwamba ni nyumba lakini ina ghala ndani, ghala la kuhifadhia rangi ya mafuta pamoja na vitu vingine vyenye asili ya mafuta mafuta. Basi tukapambana kuzima moto ule, tukafanikiwa kuzima moto kwenye hayo maghala ambayo yalikuwa ni kama maduka, haukuwahi kwenda tena kwenye nyumba nyingine za jirani. Lakini tu nachoweza kuambia wananchi kwamba wajitahidi sana wasiweke maghala kama yale ndani ya majumba yao, kwa sababu ni hatari. Lakini chanzo mpaka tunaondoka kwenye tukio, tutaendelea na uchunguzi, tutatoa taarifa chanzo kilikuwa ni nini.
Kutoka Mkunazini, wilaya ya Mjini, Amina Suleiman wa habari za Mawio.
Maji machafu yenye kinyesi huko Kwagoa yakosesha amani wakazi wa eneo hilo. Khadija Isa na taarifa zaidi.
Utiririshaji wa maji machafu yenye kinyesi cha binadamu katika maeneo mbalimbali katika mtaa wa Kwagoa, shehia ya Mwanyanya, wilaya Magharibi A, imekuwa karaha kwa wakazi na wapita njia wa mtaa huo. Baadhi ya wakazi wanaokerwa na hali hiyo wanaeleza wanavyokosa utulivu wa nafsi.
Kwa kweli tumeshachoka nayo, na hali kama hivi mlivyoiona ni ushahidi kamili, sio kwamba kinaniathiri mimi, kinaathiri mtaa mzima. Hali ya choo kinatema uchafu mpaka nyumba ya ngapi?
Kwa sababu watoto wanapita, watu wanaenda msikitini, na maji ya choo unajua tena yanafanya uchafu. Madamu yanafanya uchafu, nataka huo usafi tu tunapotaka sie.
Mawio ikiwa katika moja ya maeneo yaliyolalamikiwa, ilishuhudia watendaji wa baraza la manispaa Magharibi A waliokuwa kwenye ukaguzi walivyomtia mbaroni mmoja wa wananchi wanaohusika na kadhia hiyo, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Mchimbe shimo, mchimbe shimo.
Shimo itabidi lichimbwe, na ilivyokuwa wanaume wamo, nitajitahidi kusema nao,
Nakupa hadi Jumatatu tunapita.
nitajirekebisha.
Tukipita hapo hapana shimo tena, baada ya kuchimwa lifunikwe.
Sasa inakuwa shilingi ngapi kule? Nitajitahidi.
Katika ukaguzi huo, watu kadhaa waliobainika kutiririsha maji machafu kwa kiwango kilichokithiri walipewa adhabu kwa mujibu wa kosa walilolifanya, kama anavyofafanua afisa mazingira wa baraza hilo Hadia Makame Juma.
Nyumba 10 ambazo tumezikuta zikiwa na hali mbaya ya michirizi michafu, mabomba ya vyoo ya chooni, maji ya kukogea ambayo yametolewa nje. Baadhi yao tumewachukua katika ofisi zetu za baraza, tumewapiga faini, na wale ambao hatukuwakuta tumewachia barua. Nitoe wito kwa wananchi wote wa Magharibi A pamoja na shehia ya Kwagoa kuweka sawa miundombinu yao ya makaro. Endapo mtu hatofuata sheria hiyo na kuweka miundombinu yake sawa, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake, ikiwemo kumpiga faini, kumpeleka mahakamani ama kuifungia nyumba hiyo kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa kosa ambalo amelitenda.
Nikiripoti kwa habari za Mawio, ni mimi Khadija Isa.
Shukran Hadija kwa taarifa hiyo. Mtoto mchanga mwenye jinsia ya kiume akiwa na uzito wa kilo 2.5 ameokotwa huko Magogoni. Mwanaisha Bakari na taarifa zaidi.
Mwanadada Ana Marigo Kihogo mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Magogoni, aliyeshindwa kuthibitisha msemo wa uchungu wa mwana aujuaye mzazi, anashikiliwa katika kituo cha polisi Mwanakwerekwe kwa tuhuma za kumtupa mtoto mchanga wa kiume muda mfupi baada ya kujifungua. Tukio hilo limebainika jana majira saa 12 asubuhi huko Magogoni, wilaya ya Magharibi B. Mawio amezungumza na mmoja miongoni mwa watu waliobaini kisa hicho, anaeleza ilivyokuwa.
Saa 12 mita ya kelele za watu, kuna mtoto katupwa. Yaani hapo nikamchukua mimi mtoto na wenzangu, tukapanda bajaji tukampeleka hospitali. Ndio kwanza na mazalio yake, yani kila kitu.
Daktari dhamana hospitali ya wilaya Jitimai Lwenyumba Joram Logwaswila amethibitisha kupokelewa kwa mtoto huyo hospitalini hapo na kueleza hali yake inavyoendelea.
Tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2025 tumempokea mtoto mchanga jinsia ya kiume aliyeletwa na naibu sheha shehia ya Magogoni. Alipokelewa kitengo cha dharura na baadaye kupelekwa wodi ya watoto wachanga kwa ajili ya kuendelea na matibabu. Hali ya sasa ya mtoto mchanga huyo inaendelea vizuri na matibabu yanaendelea kama kawaida.
Mkuu wa wilaya ya Magharibi B Amuri Manga ameeleza alivyopata taarifa hiyo na kukikemea kitendo hicho.
Baada ya kupata taarifa, tukawapigia wenzetu wa kamati ya ulinzi na usalama, alafu tukaengeji na polisi shehia kwa ajili ya kutafuta mhalifu, na sisi baadaye tukaenda hospitali kumwona mtoto na kupanga utaratibu wake wa maisha yake. Nimepokea kutoka kwa shehe wangu kwamba amepatikana, nikamwambia basi kama yupo kituo cha polisi Kwerekwe, mimi nitakwenda kumuona. Inasemekana ni kweli na yeye mwenyewe amekiri. Kwa nini watu wanaogopa kuzaa watoto na kuwalea mpaka wanajaribu kuwakatisha maisha yao kwa kumtelekeza na kumtupa kiasi hicho? Kwa siku mbili hizi mtoto tutaendelea kumsimamia wilaya. Kama tunavyofahamu, hospitali ya wilaya pale pana vyakula vipo, viko standby, wana stoki ya kutosha tu.
Nikiripoti kutoka Magogoni, wilaya ya Magharibi B, mimi ni Mwanaisha Bakari wa habari za Mawio.
Asante Mwanaisha Bakari kwa taarifa yako hiyo ya kusikitisha. Lakini pia kuna taarifa inayosema hukumu ya kifungo cha maisha jela imemwajibikia Jacqueline Nisima mwenye umri wa miaka 47, raia wa Uganda, kwa kosa la kupatikana na dawa za kulevya. Salma Hamisi na taarifa zaidi.
Mahakama Kuu Tunguu Zanzibar jana imemhukumu kutumikia kifungo cha maisha Jacqueline Nisiima mwenye umri wa miaka 47, raia wa Uganda, kwa kosa la kupatikana na dawa za kulevya. Mbele ya Jaji Muhammad Ali Muhammad, imeelezwa na mwendesha mashtaka wa serikali Anwar Sadun kwamba tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2023 saa 8 mchana katika uwanja wa kimataifa wa Abeid Amani Karume alipatikana akisafirisha dawa za kulevya aina ya cocaine pipi 38 zenye uzito wa gram 454.0258, jambo ambalo ni kosa kinyume na kifungu namba 21 mabano 1 mabano A mabano D cha sheria namba 8 ya mwaka 2021 sheria za Zanzibar. Kesi hiyo ilianza kusikilizwa tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2024 na idadi ya mashahidi 8 walitoa ushahidi wao na mahakama kumtia hatiani mshtakiwa na kumhukumu kutumikia kifungo cha maisha. Kutoka Mahakama Kuu Tunguu Zanzibar, Salma Khamis wa habari za Mawio.
Shukran Salma kwa taarifa hiyo. Tuhitimishe kipindi chetu kwa taarifa yake Juma Ture.
Kijana Makame Machia Lubungu mwenye umri wa miaka 20 mkazi wa Koani anashikiliwa kituo cha polisi Dunga kwa tuhuma ya wizi wa ng'ombe mmoja jike mwenye thamani ya shilingi 700,000 kwa kukisia mali ya Ismail Shoka Othman mkazi wa Kidimni. Tukio hilo limetokea juzi majira ya saa 11 alfajiri huko Kidimni, kama anavyosimulia mmiliki wa ng'ombe huyo.
Ninapofunga ng'ombe huwa nikisikia mlio wa ng'ombe analia sana, huwa natoka naenda kuangalia. Sasa naenda kuangalia kuna nini atakaja ng'ombe sana, yani ndama. Sasa nikatoka kufika ninapofunga ng'ombe wangu, naona ng'ombe mkubwa mamake hayupo. Nikahangaika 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 kumtafuta, nikahangaika kumtafuta, nikafika mwituni huko nimeshindwa kumpata. Sasa kwenda kuripoti kituoni, akamwambia hem, subiri kidogo, maana hapa tulipo tumepigwa simu hivyo, kuna mhalifu wa ng'ombe kukaiba ng'ombe kakamatwa naye. Kaa dakika mbili tatu, kweli akatokea gari na akashuka huyo kijana. Huyo kijana namjua mpaka anapokaa.
Kijana huyo alitiwa mbaroni.
Na vijana walioshirikishi Ubago, kama anavyoeleza kiongozi wa vijana hao Masudi Rashid Muhammad.
Sisi tulipata taarifa kutoka kwa raia wa Samaria Wema, kwa sababu kuna bucha moja alikwenda alitaka kumuuza yule ng'ombe. Pale ndo tulianza kupata information pia, kwa sababu yule ng'ombe alikuwa anakisiwa na thamani ya milioni 1 na point something, kama na 500,000 na 600,000, lakini yeye alikuwa anataka 700,000. Kwa hiyo watu wakamtilia mashaka. Badala ya kumtilia mashaka, sisi ndo tukaanza kusogea kwenye maeneo ambayo tunajua yeye yupo, lakini tuliposogea pale, alichokifanya badala ya kutaka tufanye naye mahojiano, tumpeleke sehemu salama tukae tuzungumze naye, akaamua kumwacha ng'ombe na kwenda mbio. Sasa kwenda kwake mbio, sisi tukaamua kupambana naye kumfukuza. Kwa bahati akakwama kwenye waya senyenge, tukamweka chini ya ulinzi, tukamtia pingu, tukaita polisi ili tuweze kusaidiana naye, kwa sababu raia walitaka wamalizane naye.
Nikiripoti habari za Mawio, ni mimi Juma Ture.
Je, lugha ni tatizo kwako au umejifunza lugha kwa muda mrefu bila mafanikio? Zoe ndiyo suluhisho lako. Tunafundisha lugha zifuatazo: English course,
It's a wonderful place to learn languages.
Kiitaliano, Kifaransa,
Io mi chiamo Said. Je m'appelle Boba, je suis l'un des étudiants.
Kijerumani,
Guten Morgen, ich heiße Mariam.
Kispain,
Hola, he aprendido español en Instituto de Zoe.
Kipoland,
Cześć, nazywam się Suleiman, jestem nauczycielem
Kirusi, Kichina,
大家好，我叫李。
Kiarabu.
أنا مترجم في اللغة العربية.
Vile vile tunafundisha Kiswahili kwa watu wazima wasiojua kusoma wala kuandika na wageni. Zoe tunafundisha kozi ya kompyuta,
kozi za urembo, makeup, yaani upambaji, uchoraji wa piko na hina, ususi na urembo wa nywele.
Vile vile Zoe tunatoa kozi ya udereva wa gari na vyombo vya maringi mawili.
Tunapatikana Amani Bopari na Amani mkabala na uwanja wa New Amaan Complex. Skuli ya Haya Karia. Wasiliana nasi kwa namba za simu zifuatazo:
0672705353
au 0776330028. Chuo cha Zoe kimesajiliwa na VTA kwa urembo, utalii na kompyuta, elimu mbadala kwa lugha na mamlaka ya mawasiliano kwa udereva. Zoe Institute, connection to development.
Discovery Enterprises Limited iliyopo Saateni Pinda Mgongo, karibu na kituo cha daladala za magari ya shamba, inawatangazia wananchi wote kwa jumla kuwa wanauza mabati kwa bei ya seli, mabati ya aina zote za rangi na kawaida kwa bei nafuu. Bati zao ni imara na zenye viwango vya hali ya juu. Bei zao ni sawa na bure. Zipo bati hadi za shilingi 12,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nao kwa nambari za simu 0777415741. Nyote mnakaribishwa. Discovery Enterprises Limited wapo Saateni. Asanteni.
Na msikilizaji, kwa niaba ya waandishi wote waliotutumia habari, mimi ni Aziza Hassan, lakini mwenzangu Msham Juma, tunawatakia wote asubuhi njema. Na msikilizaji, pamoja na Mshamu hapa studio tumesikia vimbwanga.
Ndio.
Kwa upande wa habari zetu hizi za mawio. Lakini pia kuhusiana na mtoto mchanga ambaye ametupwa akiwa ndo kwanza amezaliwa, kwa sababu amekutwa tayari na mazalia yake, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtoto huyo amepatikana akiwa hai, na tayari anaendelea na matibabu, na kama tulivyomsikia mkuu wa wilaya ya Magharibi B amesema atasimamia, atalishwa, atavishwa, atahakikisha anapata ushughulikiaji mzuri kifupi. Lakini pia kuna hawa ambao wanajihusisha na dawa hizi za kulevya.
Dawa za kulevya.
Naye pia amepata hukumu ya kifungo cha maisha, na si raia hapa, ni raia wa Uganda. Kwa hiyo Mahakama Kuu kule imemhukumu kifungo cha maisha jela. Hiwe fundisho kwake na wengine wenye tabia kama hizi.
Lakini pia kwa wengine
Kwa hiyo wajue tu kwamba Zanzibar sasa hivi hakuna masihara.
Bora wajiepushe kabisa na masuala haya ya dawa za kulevya.
Maswala hayo kabisa.
Wale watumiaji, wale wauzaji, wanunuaji, wasafirishaji. Nafikiri sasa hivi kisiwa cha Zanzibar wasikitie mkono. Watu wako imara, watu wako macho.
Ndio.
Hizo tochi hatujui hata zinatokea wapi, lakini kila kona ya kisiwa hichi cha Zanzibar, kwa sababu chochoro zote sasa hivi za upitishaji wa dawa za kulevya zinajulikana, zinatambulika.
Ndio. Ndio.
Hatuwaoni tu hao ambao wanafanya huu msako, lakini wapo, tunapishana nao kila siku.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri wenye mambo ya wanaojihusisha niseme na masuala ya dawa za kulevya, basi waachane nayo, na wale wa majumbani, wa mitaani mitaani, nayo pia hiyo tunasikia ipo ipo.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo
Ukija ukashikwa
tusije tukalaumiana maneno ya watu.
tukalaumiana
Haya, maana sasa hivi msako umekuwa mkubwa mno.
Kabisa.
Nikiangalia muda wa taarifa ya habari umefika.
Kaa tayari kusikiliza taarifa ya habari ZBC Radio.
Imetimia saa 1 kamili.
Na hii ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka ZBC. Msomaji Msham Juma. Kwanza ni muktasari wake. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema hayati Mzee Benjamin Mkapa atabaki kuwa mfano wa kuigwa kutokana na kujenga misingi ya maendeleo. Mwenyekiti wa ACT Wazalendo Taifa Othman Masoud Othman amewashukuru wanachama waliofanikisha kura za maoni kuwapata wagombea wa udiwani, uwakilishi na ubunge. Wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi na shirika la biashara la taifa ZSTC limetiliana saini hati ya makubaliano ya kuwapatia mikopo isiyo na riba wakulima wa karafuu. Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar kimesema kitashirikiana na taasisi ya kuratibu mpango wa hiari ya nchi ya Umoja wa Afrika kujitathmini katika vigezo vya utawala bora Tanzania. Habari kamili. Mkoa wa Mtwara. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema hayati Mzee Benjamin Mkapa atabaki kuwa mfano wa kuigwa kutokana na mchango wake wa kujenga misingi ya maendeleo, utawala bora na ustawi wa taifa. Amesema serikali ya awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilijenga nguzo za umoja wa kitaifa, amani na mshikamano pamoja na nafasi ya Tanzania katika bara la Afrika na ulimwenguni. Dr. Mwinyi amesema hayo alipomwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika ibada ya kumbukumbu ya miaka 5 ya hayati Benjamin William Mkapa aliyekuwa rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huko Lupaso, wilaya ya Masasi, mkoa wa Mtwara. Amesema hayati Mkapa alikuwa muumini wa ujamaa na uchumi wa soko unaongozwa na sekta binafsi kuhakikisha maendeleo yananufaisha wananchi wote bila ubaguzi. Amesema hayati Mkapa ndiye alianzisha Dira ya Maendeleo 2025 ambayo ni chombo muhimu katika mageuzi ya maendeleo na mafanikio yake yamekuwa msingi wa kuzinduliwa dira mpya ya maendeleo ya taifa ya 2050. Dr. Mwinyi pia ameeleza hayati Mkapa alifanya juhudi za kutetea maslahi ya Afrika katika majukwaa ya kimataifa na sauti ya amani kwenye mizozo barani Afrika ikiwemo Sudan Kusini, Kenya, Rwanda, Burundi na DRC. Aidha, Dr. Mwinyi ametoa wito kwa viongozi wa dini, wanasiasa na wanahabari kwa sehemu ya kulinda na kuendeleza tunu ya amani kama njia ya kumuenzi hayati Mkapa. Katika hafla hiyo, Dr. Mwinyi alizuru kaburi la hayati Mkapa na kuweka shada la maua akiongozana na rais mstaafu wa Msumbiji Filipe Nyusi na mkewe pamoja na mjane wa hayati Mkapa Mama Anna Mkapa. Zanzibar. Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa Mheshimiwa Othman Masoud Othman amewashukuru wanachama na viongozi waliofanikisha kura za maoni kuwapata wagombea wa udiwani, wakilishi na ubunge kwa majimbo ya Zanzibar.
Akizungumza na wanachama waliotiania na viongozi wa mikoa huko katika ukumbi wa Majid Kiembe Samaki, amesema hatua hiyo inatoa nafasi kwa chama kuendelea na vikao vitakavyofanya maamuzi ya mwisho. Amesema vikao hivyo vinatarajiwa kufanyika mapema mwezi ujao, vitahakikisha katiba ya chama inafuatwa ili kuwapata wagombea watakaowakilisha chama chenye uchaguzi mkuu ujao. Aidha, Mheshimiwa Othman amewapongeza wanachama hasa makundi ya wanawake kwa kujitokeza kwa wingi kuwania nafasi mbalimbali za uongozi. Jumla ya wanachama 606 wamejitokeza kuwania nafasi hizo, kati yao Unguja ni 226 na Pemba ni 380. Dar es Salaam. Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mahmoud Thabiti Kombo amesema Tanzania inaongoza masuala ya amani na usalama katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuhusu mkutano wa 27 wakati wa mawaziri wa SADC ya masuala ya siasa, ulinzi na usalama, amesema kipindi cha uwenyekiti wa Rais Samia kwenye taasisi ya ulinzi na usalama ya jumuiya hiyo, Tanzania imekuwa mstari wa mbele kuendeleza amani na ushirikiano wa kisiasa ndani ya ukanda wa SADC. Mkutano huo unatarajiwa kupitia masuala ya amani, usalama na siasa katika ukanda wa SADC pamoja na kufanya tathmini ya mafanikio na kupanga mikakati ya kushughulikia migogoro. Mkutano huo unatarajiwa kuongozwa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mahmoud Thabiti Kombo. Atashirikisha wajumbe 400 kutoka nchi wanachama 16 za SADC. Mnaendelea kusikiliza habari hizi kutoka ZBC. Wilaya Mjini. Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Zanzibar ZEA na Shirika la Biashara la Taifa Zanzibar ZSTC zimetiliana saini hati za makubaliano ya ushirikiano wa uwawezesha wakulima wa zao la karafuu kuwapatia mikopo isiyo na riba. Akizungumza katika hafla hiyo iliyofanyika Migombani, mkurugenzi mtendaji ZEA Juma Burhani Mohamed amesema ushirikiano huo unalenga kuleta mageuzi ya maisha ya wakulima wa karafuu, kuongeza uzalishaji wa kujiinua kiuchumi. Naye mkurugenzi mwendeshaji wa ZSTC Sudi Saidi Ali amesema hatua hiyo ni mwendelezo wa juhudi za serikali kuhakikisha wakulima wa karafuu wananufaika moja kwa moja. Kwa hatua ya mwanzo, zaidi ya shilingi milioni 500 zimetengwa kufanikisha mpango huo unaodhamiria fedha hizo kuwafikia wakulima na kurejeshwa kwa wakati ili kuwanufaisha wengine zaidi. Mkoa wa Kusini Unguja. Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA kimesema kitaendelea kushirikiana na taasisi ya kuratibu mpango wa hiari wa nchi za Umoja wa Afrika kujitathmini katika vigezo vya utawala bora Tanzania. Makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Mohamed Makame Haji amesema hayo baada ya kusaini ushirikiano kati ya SUZA na APRM iliyofanyika makao makuu ya SUZA Tunguu. Amesema SUZA itatumia wataalamu wake ili kuona tafiti zinafanyika zinazingatia mahitaji ya jamii, soko la ajira na kutimiza na kumtizama mwananchi wa kawaida kuhakikisha ananufaika. Profesa Makame amesema SUZA ina hazina ya wataalamu waliobobea katika nyanja mbalimbali wanaoweza kutoa mchango kufanikisha tafiti zenye tija kwa taifa. Naye katibu mtendaji wa APRM Tanzania Lamau Mpolo amesema ushirikiano huo una lengo la kufanya tafiti za mpango wa maendeleo. Wilaya Mjini. Mkurugenzi idara ya maendeleo ya jamii, jinsia na watoto Siti Abasiali amesema serikali imeweka mikakati ya kuwajengea uwezo vijana wa kike ili waweze kujiajiri na kujikwamua kiuchumi. Akizungumza katika hafla ya kukabidhi vyeti vijana wa kike 120 waliopata mafunzo ya ujasiriamali Tanzania Bara, amesema lengo la serikali ni kuhakikisha vijana wanapata ajira kupitia nyanja za ujasiriamali. Amesema serikali imelipia gharama kubwa ya kuwasomesha vijana hao na kuwaomba kuanzisha miradi mbalimbali ya uzalishaji ili waweze kujiajiri na kuajiri. Naye mkuu wa chuo cha ufundi VETA Furahia Buguruni David Msuya amesema wanatarajia kufungua tawi la chuo hicho Zanzibar na watasomesha mafunzo hayo bila ya malipo. Vijana hao wamepata mafunzo ya wamepata fani za ushoni, upambaji na katibu muktasi kutoka chuo cha ufundi VETA kilichopo Buguruni jijini Dar es Salaam. Kwa kumaliza taarifa hii ya habari, sikilizeni tena muktasari wake. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema hayati Mzee Benjamin Mkapa atabaki kuwa mfano wa kuigwa kutokana na kujenga misingi ya maendeleo. Mwenyekiti wa ACT Wazalendo Taifa Othman Masoud Othman amewashukuru wanachama waliofanikisha kura za maoni kuwapata wagombea wa udiwani, uwakilishi na ubunge. Wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi na shirika la biashara la taifa ZSTC zimetiliana saini hati ya makubaliano ya kuwapatia mikopo isiyo na riba wakulima wa karafuu. Na Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar kimesema kitashirikiana na taasisi ya kuratibu mpango wa hiari wa nchi za Umoja wa Afrika kujitathmini katika vigezo vya utawala bora Tanzania. Na huo ndio mwisho wa kuwasomea taarifa hii ya habari kutoka ZBC.
Hekima na busara alizonazo, ama kweli huyu ni kiongozi wa watu. Maono ya Dr. Mwinyi.
Tulipoingia madarakani tuliona kuna changamoto kadhaa ya kufikia huko, na kubwa kuliko yote ilikuwa ni uhaba mkubwa wa miundombinu ya kutolea huduma za afya. Watu wote walikuwa wanakuja Mnazi Mmoja. Katika hali hiyo, huwezi hata ungefanyaje, huwezi kuzifanya huduma ziwe bora kwa sababu hospitali imezidiwa mno. Kwa hivyo tukaamua kwa makusudi tutengeneze utaratibu wa rufaa. Ndio maana tumeanza na hospitali za wilaya, zinakuja za mikoa na hatimaye tutakuwa tuna hospitali kuu. Hili jambo litatupunguzia sana huduma duni za afya, kwa sababu sasa wananchi watakuwa na maeneo mengine ya kwenda kabla ya kufika Mnazi Mmoja. Wakati tunaongeza bajeti ya afya katika bajeti za serikali, lakini tuanzishe na bima ya afya ambayo itaongeza ile rasilimali fedha katika utoaji wa huduma za afya, na hivyo ni mategemeo yetu kwamba eneo hilo pia litatusaidia kutoa huduma za afya zilizo bora zaidi. Na eneo la mwisho ni swala la kuingia katika mifumo ya kidijitali. Wakati sasa si wakati wa kufanya mambo kwa makaratasi, wakati sasa wa kufanya mambo kidijitali. Na huduma za afya ni muhimu sana swala la dijitali, kwa sababu linatupa takwimu zinazotuonyesha wapi kuna tatizo, wapi tuongeze nguvu. Kwa hivyo naomba wafanyakazi wenzangu wote wa Wizara ya Afya, kwa pamoja tujitahidi sana, mnisaidie kufikia ile ndoto yangu ya kuwa na huduma bora za afya hapa Zanzibar.
Msema kweli na mchapakazi kwa vitendo. Haya ni maono ya Dr. Mwinyi.